BKT Online TV.
Mimi kwa jina naitwa Nyeshi Ramadhani Doto, naishi Shinyanga, wilaya ya Kahama, kata ya Kagongo. Kwa hapa Sengerema kwa ajili ya ufunguzi wa darasa kumwapisha Francisco Kashilima kuwa mwalimu wa dawa ya Saraba. Dawa yangu ni nzuri inayotumia mitishamba pekee na kujifunza kusoma dua, ndio elimu yetu haswa ilivyo, usomaji wa dua na kutumia mitishamba pekee.
Aha. Maana sauti iko chini kidogo inakuwa ni kukusikia inakuwa ni
Ndio. Dawa yetu ni nzuri, tunafundisha watu kusoma dua na kumwamini Mwenyezi Mungu pekee, kuepukana na ramli chonganishi. Lakini dawa yetu inatumia mitishamba na maji pekee. Tunachemsha maji kwa ajili ya kuwatengenezea watu walio na shida mbalimbali, matatizo ya kiafya, kuumwa na shughuli zingine
Za maendeleo.
za maendeleo ya kibinadamu.
Okay, tumeona kwamba kuna baadhi ya waganga wa jadi wamekuwa wakitumia mfumo wa ramli chonganishi, hali ambayo imekuwa ikisababisha kidogo changamoto katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nyinyi kama wataalamu ambao mnatumia njia ya kisasa, unadhani sababu kubwa ambayo inawafanya wale waganga kutumia hizo ramli chonganishi ni nini, na wito wako ni upi pengine?
Wito wangu mimi nawaomba watu wote tuungane kwenye hii dawa, lakini si kwamba hata wale wengine waganga wanaotumia ramli wa sema tu kwa sababu shida inapokuja ni pale binadamu wanapoenda kusaidiwa, badala ya kutatua shida tunaeleza matatizo, hapo ndio inapokuja ugombanishi. Lakini wote wanatumia dawa ni vile vile, kwao hata wao waendelee, ila ramli tu ndio shida, hatukubaliani nazo sisi kwa upande wetu wana Modesta, na waomba watu wote wakubaliane na hii elimu tulionayo sisi, ikiwezekana kabisa hata serikali tuunge mkono kwa ajili ya kuendeleza jitihada namna hii.
Okay. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwa serikali pengine mnaiomba nini sasa katika upande wa ninyi?
Serikali sisi tunachoiomba ni ile support hao watu tunaowafungulia madarasa iwalinde, na sisi pia itulinde kisheria, sana ni vibali.
Elezea sasa kwamba yani natamani ulielezee, ulifafanue hilo kwamba vibali na kuwalinda kisheria.
Kuwalinda ndio hivyo vibali, manake kuna muda serikali inakuwa inawakamata waganga kwa maana moja kwamba wanachonganisha. Kwa hiyo tunaiomba ituamini, na sisi tunachokifanya ni kusaidia watu, hatufanyi maovu. Kwanza sisi dawa yetu inakataza masuala yote maovu ambayo hayapo kibinadamu, wizi na uongo na vitu vingine mbalimbali. Ukiingia kusomea unafundishwa dua na kumwamini Mwenyezi Mungu pekee, haya mengine yote unaachana nayo.
Okay, sawa. Kwa baadhi ya waganga ambao wanatumia bado ramli chonganishi, una ujumbe wao kwao pengine?
Ujumbe wao ni kwamba wao waache kuchonganisha watu, wapige ramli zao, waambie watu vitu vya ukweli, wasilete kwamba fulani kakuroga, fulani kakuroga. Hiyo ndio shida.
Kwa kumbe changamoto ni ile kwamba
Changamoto ni moja kwamba fulani kakuroga, hapo ndio tunapoanzia uadui.
Hii ni elimu. Hii ni elimu ambayo mnakuwa mnaitoa. Mmejipangaje kuweza kuwafikia na wao wale ambao wanatumia hizi ramli?
Tumejipanga kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi ni takribani miaka tumefanya hivyo, na wengine tayari tumeshawabadilisha. Asilimia kubwa sasa hivi ya jopo tulionalo na wengine ambao waliojifunza kazi hiyo wameisomea, walikuwa ni wataalamu waganga wa kienyeji wapiga ramli, lakini tukawashawishi hadi wakajiunga kwetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kiujumla.
Kutoka mmeanza, labda mna idadi ya wanafunzi wangapi au watu wangapi ambao tayari wamesha kuingia kwenye
Nikupe tathmini ya haraka haraka. 990 ya mwaka jana iliyopita, wanafunzi tuliowapisha walikuwa ni 400, wasiopungua 400. Kwa hiyo kila mwaka idadi inazidi kuongezeka.
Na hii mnafanya kwa mikoa ya kanda ya Ziwa tu au huko maeneo gani?
Tunafanya kwa mikoa yote. Hii sherehe tunapotembelea huku, manake chimbuko lake tunaanzia kule mwezi wa 9 waga tunakusanyika, na ikisha sherehe iwe kule kubwa ya kuwaaga, sasa ndio tunakuwa tunatembelea majumbani kwao.
Majina tu labda jina urudie.
Kwa majina mimi naitwa Nyeshi Ramadhani Doto, naishi Shinyanga ya Kahama Kagongo.
Cheo chako.
Nafasi yako ni nani?
Mwalimu kiongozi wa dawa Modesta. Mwalimu mkuu kiongozi wa dawa Modesta.
Kwa majina naitwa Balai Mariko, ni mkaaji wa Tabora ya Mwamnange. Mimi ni mwalimu wa dawa ya Modesta niliyefundishwa na mzee Nyeshi Ramadhani Doto. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufungua darasa kwa Francis Kashilimu, naye awe mwalimu. Na hii dawa yetu inatuambia tumtangulize Mungu, ndiye mwenye uwezo wote. Sinikomesha hata hapo tu inatosha.
Okay, sawa. Tumeona kwamba kuna baadhi ya waganga wamekuwa wakitumia ramli chonganishi. Unazungumziaje madhara ya ramli chonganishi na hii ya kwenu?
Sisi dawa yetu inatuambia tusipige ramli, kwa sababu kupiga ramli inaleta kuchonganisha watu, kuuana, kuambizana hivi fulani kakuroga, badala ya kumtengenezea na kuanza kumwambia maneno yasiyo msingi na kuleta ujambazi katika kwenye familia ya mtu. Sisi dawa yetu inatuambia kumtengenezea mtu tu na kumwamini Mungu ndiye mwenye uwezo wote.
Okay, sawa. Una pengine changamoto ambazo mko nazo sasa katika upande wa kwenu kwa serikali, mnatamani serikali ifanye nini kwenu?
Sisi serikali tunaomba ituunge mkono kama alivyosema mwalimu kiongozi Nyeshi Ramadhani Doto. Kikubwa kabisa ni kupata kibali. Ukipata kibali tayari serikali unakuwa nao pamoja.
Urahisi wa kupata kibali au yani kwamba kuna changamoto katika upatikanaji wa vibali pengine vya kazi zenu? Hakuna changamoto.
Changamoto hazipo kwa sababu dawa yetu kwanza inaaminika pote, tuseme Tanzania nzima. Ndio maana sisi tunatibu kwa kumtanguliza Mungu, sio kupiga ramli. Mimi nitakomeshea hapo.
Utaanza kwa majina.
Mimi kwa jina langu naitwa Francis Kashilimu, ambayo nimesoma hii dawa mwaka 2002 nikahitimu 2023. Leo tarehe 1 mwezi wa 6 na mimi nimekuja kufunguliwa darasa katika kanda ya Ziwa ili watu waipate dawa kiurahisi. Kwa hiyo mimi nahamasisha tu watu wachukue hii dawa, haina kizimba kingi, haina kupiga ramli. Wewe unakuja mwenyewe, kama unajisikia na shida hii naumwa, utamshughulikia. Kama ukionekana kwamba uonekane vizuri, unaenda hospitali kupimwa. Kama itaonekana kwamba kuna utaalamu wa hospitali watakutibu, lakini kama itaonekana kwamba hiyo hali inashindikana, basi mimi nitakuendeleza, utapona tu. Mimi nahamasisha tu watu wachukue dawa, wachukue mazindiko ili kupata kinga nzuri iliyoaminika katika familia zao.
Okay. Faida kubwa ya mfumo huu ambao mnautumia kwa sasa na ule wa ramli chonganishi, faida kubwa ni nini hapa? Yaani kuna madhara labda na hivyo nini?
Mfumo wa dawa hii haina madhara. Ramli chonganishi watu wengi wameshaona kwa mapanga na watu wengi wameshafanana katika undugu kwa kuchonganisha kwamba wamerogana. Kwa hiyo amani inakosekana. Ukienda kwa mganga anaipiga ramli, utatoka kwa amani imeshachanganyika, kwa sababu kwambia kwamba mama mchawi na sio mchawi. Matokeo yake ni kumkata mapanga ama kusambaa mtu, kuwaacha wazee wanahangaika. Hii dawa yetu sisi ni kumtibu tu mtu, kama anaumwa unamshughulikia, kama unaona haponi unamshauri kwenda hospitali kupimwa.
Kwa hiyo wito wako kwa serikali sasa kuhusiana na kuwaunga mkono pengine kushirikiana katika changamoto ambazo mko nazo?
Mimi nafikiri serikali ni kuwashauri tu watu wapate dawa ambazo zina mfumo mzuri, sio mfumo wa kupiga ramli. Ramli ya serikali inapiga marufuku kwa sababu hiyo ramli ni chonganishi. Mimi nawashauri tu watu wachukue dawa. Hii dawa ni nzuri. Mimi hapa nilipo nao huu kama mwaka wa pili tu, lakini bado sijawahi kufanya mahusiano na mtu mabaya. Mtu anayekuja hapa anatibika, kama akishindikana namshauri aende hospitali. Akienda hospitali hali labda anapona. Anaweza akawa anaumwa tumbo, labda utumbo umeshajikunja, ila akienda kwa mganga wa kienyeji ataambiwa amerogwa. Anaanza kuhangaika, matokeo yake anakufa. Ila kama ukimshauri aende hospitali, ukimpima akiona sio utamfanyia operation.
Tayari wanamtibu, wanapona.
Kwa majina naitwa Ladislaus Zakaria, mwenyekiti wa serikali ya kijiji katika kijiji cha Mayuya.
Tumeona kwamba leo kumetokea sherehe hii ya kuapishwa kwa huyu mganga ambaye hatumii ramli chonganishi. Nyinyi kama serikali, swala hili mnalizungumzaje kutokana na kwamba tumekuwa tukiona kuna matukio mengi yakitokea ramli chonganishi, waganga kuwatuma kuambia wananchi pengine labda kwamba kuna mtu fulani kakufanya kitu fulani hivyo. Hii itasaidia nini kuondoa hayo mambo na ikoje hali ikoje?
Kwanza mimi nitachukua nafasi ya kumpongeza sana huyu mzee kwa kutafuta hii dawa, maana hii hata wao wanakataa kwamba hawahitaji kutumia ramli chonganishi. Na sana sana ndugu zangu ni kwamba, ndugu mwandishi, ni kwamba ramli chonganishi hata sisi kama viongozi inatupa ni shida sana, maana ramli chonganishi watu wanapata kuuawa, wanapata vilema, hata makazi yanakosekana kupitia ramli chonganishi. Lakini kwa sasa hivi, kwa hali hii, mimi ninaona kwamba hata mimi nalipokea kutokana na kwamba hawana ramli chonganishi.
Ni changamoto zipi ni kama viongozi wa serikali viongozi wa serikali katika jamii kwamba wananchi wanapata, labda ueleze kama ulivyosema kwamba wanapata changamoto, kuna wengine wanaenda kwa waganga wanaambiwa hivi, wengine wanapatana mapanga pengine, yani uelezee zile changamoto zile. Kwa hiyo kuwepo kwa hii itasaidia moja mbili tatu, yani uelezee zile changamoto.
Changamoto zipo ni kwamba hizi ramli chonganishi yani zinafanya mtu, yani zinampandishia mtu hasira ya kwenda kufanya ubaya kwa mwingine. Lakini kupitia hii sasa, si yenyewe haina ramli chonganishi. Hii ni kama hospitali zingine zilivyo. Ni sehemu ambayo mtu anaenda kupata dawa na anapona.
Una wito gani sasa kwa jamii na serikali kwa ujumla kuhusu kuendelea kuwatumia hawa watu wenye wanaotumia waganga ambao wanatumia tu tiba ya kawaida pasipokuwa na uchonganishi?
Wito wangu ni kwamba hawa watu waendelee kutoa elimu sana ili watu waweze kufanyaje kuingia sehemu ile, waondokane kabisa na ile ramli chonganishi.
Kwa majina naitwa Sospeter Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka. Kimsingi sisi tupo hapa kushuhudia tukio la kupewa heshima kwa mzee wetu Francis Kashilimu. Ni kwamba huduma yake anayoitoa ni kubwa, na huduma yake kimsingi inatarajiwa kusaidia jamii kwa nafasi kubwa kibiashara, kwenye magonjwa, lakini pia hata kwenye kinga mbalimbali na mambo ya kidunia. Sisi kwa aina ya uganga ambao mzee Francis Kashilimu ameupata na leo amepita kama mwalimu, ni kwamba tunaona ni njia sahihi zaidi kuliko ile njia ambayo watu wanatumia ramli chonganishi, lakini mwisho wa siku wanasababisha madhara makubwa kwenye jamii. Sema tunachotaka tu ni kwamba watu waige mfumo huo, unaeleza shida yako, unapewa tiba kulingana na tatizo lako, na unaangalia maendeleo, unaendeleaje, unaenda kutoa taarifa tena, kama ni kuongezewa dozi unaongezewa. Mwisho wa siku maisha yanaenda. Kwa hiyo sisi tunamuombea huyu mzee, Mungu amuinulie baraka, ikawe msaada kwenye kata ya Tabaruka, kijiji cha Mayuya na wana Sengerema na nje ya mkoa wa Mwanza, watu wamuone na wakimbilie kwenye eneo hili kwa ajili ya kupata tiba ambazo anazitoa mbalimbali kama alivyotangaza. Kwa kweli ni msaada na tumeshaanza kuona mengi anayafanya, kuna wanajamii wananufaika naye, na mimi mmojawapo kama kijana wa kata ya Tabaruka siwezi nikata kusema ukweli juu ya wema na matendo mazuri anayoyafanya kwa maslahi ya uchumi na shughuli za kikazi ambazo watu wanapandishwa kupitia huduma anayoitoa mzee huyu. Ni mkweli na sisi tunayaona kwa njia njema na njia ya wazi, sio maneno ya kuficha ficha. Hatumii ramli chonganishi, hachinji kuku wala hawaji watu na minyaa. Ni mtu ambaye anatibu kwa uhalisia. Unasema tatizo, anafanya kwa namna ambavyo wewe unahitaji. Asante.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.